Serikali ya kitaifa sasa imetakiwa kuharakisha na kuimarisha zaidi miundombinu ya upimaji virusi vya corona nchini ili kuwatambua na kuwatibu kwa haraka waathiriwa na kutoa fursa kwa wananchi kurejea kwa shughuli za kawaida nchini. Nzomole Wanje na taarifa hii.
Naam, huku janga la corona likiendelea kuzagaa kote nchini na kuzua hofu miongoni mwa wakazi wa hapa nchini, baadhi ya viongozi wa makanisa na misikiti hapa katika eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, sasa wanaitaka serikali kuharakisha mpango wa upimaji kwa wingi ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanatambuliwa na hatimaye kushughulikiwa na shughuli za kawaida kurejea hapa nchini.
Kuna mikakati ambayo kwamba serikali imepanga katika kupima wananchi wa Kenya ili wajulikanwe wagonjwa na wale ambao kwamba wasiokuwa wagonjwa. Kupitia mikakati kama hii tumefurahika sana, na tuomba serikali wafanye haraka sana ili waweze kulipanua zaidi swala kama hili katika kutumia majumba ya Mwenyezi Mungu, misikiti na kanisa katika kuipeleka shughuli kama hizi ya upimaji, wakisaidiana na maimams na kadhalika wachungaji katika makanisa ni misikiti,
Tulikuwa tunaomba serikali kama inawezekana ya kwamba wakaharakishe hii hali ya kupima watu, wakaweze kuwapima na tunaomba kama makanisa na misikiti, yani wachungaji na maimam, tunaomba ya kwamba serikali ikaweze kuchagua makanisa na misikiti iwe vituo vya kupima hawa watu walio nao, ili kwamba tukaweza kujua hali yao, maana tunapojua hali inakuwa, wanapozidi kupima tunakuwa huru.
Viongozi hao makanisa wanasema kwamba iwapo serikali itaharakisha mpango huu, basi itakuwa vyema ili kuhakikisha kwamba shughuli za kawaida zinarejea na kuhakikisha kwamba makanisa na misikiti yanafunguliwa ili kuhakikisha kwamba shughuli zote zinaendelea katika eneo hili.
tuweze kujua kwamba wale wagonjwa washughulikiwe, wapelekwe katika mahospitali au katika mahala ambapo kwamba pameandaliwa kwenda kufanyiwa matibabu, ili watu wengine pia waweze kufanya shughuli zao. Misikiti zifunguliwe, makanisa yafunguliwe, watu waendelee na shughuli zao za kawaida na ibada iendelee kama kawaida.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.